Tengeneza jina na inajulikana Kenya mzima na Europe. So yes, wewe wale ambao nimesimama nao, wale competitor wangu, niliwaambia ya kwamba enda ukae chini uchore manifesto ukuje nayo. We umesoma, enda andika manifesto kuja nayo. Mimi sijasoma, niandike yangu nikuje nayo. Ukiniambia sijasoma unanikumbusha tu hiyo, najua sijasoma. Lakini we mwenye umesoma umefika wapi na mimi nimefika wapi? Ni nini utafanyia bunge? Uko na connection gani? Wewe na mimi mwenye sijasoma na wewe mwenye umesoma uko na connection gani kwa hii bunge? Connection. Jacaranda oye! Jacaranda oye! Kuna watu ambao wanatembea na porojo ya kwamba ati Nuru Okanga anataka kuchaguliwa kuwa president kwa manufaa yake. Hii kiti ya president haina mshahara. Kitu ya kwanza hiyo ukae ukijua. Hakuna mtu analipa hapa mtu pesa. Hata spika mwenye anataka uspika hapa hakuna mshahara. Ile kitu tunatafuta, hii bunge iko na wanasiasa na wamebobea, watafanya aje wafike pale mbele? Hiyo ndio number one. Wale vijana wetu wanakujanga kukaa hapa asubuhi, itafanya aje wasaidike? Na watasaidika ukichagua yule mtu ambaye anaweza ingia kwa ofisi yoyote aombe usaidizi apewe, kama mimi Nuru Okanga. Ukichagua yule mtu nakaanga hapa na wewe na yeye kwa mawe, atakusaidia nini? Ukiamka asubuhi utampata hapa. Kama umpati hapa, ameenda kutafuta mjengo amekosa, amerudi hapa. Sasa wewe, mimi sijadharau mtu, na mimi naongea kulingana na venye watu wanaongea hapa. Hii mambo ya bunge lazima tuweke manifesto mbele ya kusaidia watu wenye wanakaa hapa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Priority yangu ya kwanza, manifesto yangu ya kwanza nilisema ya kwamba mkinichagua kuwa president kwa hii bunge, kitu yangu ya kwanza, jua huwa inatupiga hapa sana. Kwa sababu niko na connection na Wajakoyah, nitamleta hapa na alete tendi hapa. Na wewe mwenye umesoma uko na connection na nani mwenye unaweza mleta kwa bunge? Kwa hivyo mimi nataka kuambia, nataka kusema hivi wanabunge, nataka kuambia hivi, kuna poroja ambayo inapigwa hapa na Waluhya wachache sana, na Waluhya wachache hawatanizuia kuwa president hapa. Hii kiti mimi niko na confidence ya kwamba hii nikiwa na Waluhya 80% na wale 20% wako kando, na niko na wenzangu kutoka Nyanza. Na wenzangu kutoka Nyanza, mnajua ya kwamba nimetembea na Raila Amolo Odinga bako kwa bako. Na nyinyi pia hapa ni jukumu lenu kuprove ya kwamba Nuru Okanga anataka president. Ni mtembee na mimi bako kwa bako. Mkiona Mluhya yoyote ananipiga vita, na nyinyi mumchape viboko. Jacaranda hey! Jacaranda power! Kama ni majani iko. Kwa hivyo nikimalizia, niko na deputy president. Ayo ni kama jana aliniambia atachelewa kidogo, lakini mnamjua. Na wengine wameniambia kwamba ati nimechagua yule mtu amesoma kuniliko. My friend, mimi niko na rules zangu. Nikisema ni hapa ni hapa. Hata Rigathi Gachagua amechaguliwa na Ruto, lakini anafanya yenye Ruto anamwambia. Kwa hivyo ukifikiria ati yule deputy atakuja kunicontrol. Yule ni mtu tu kutembea na yeye mahali nimelemewa, anakuja kunisaidia. Kwa hivyo nikimalizia, nataka niwaambie ya kwamba mimi kama Nuru Okanga nimejipanga na niko sawa. Na wale wanafikiria ati mtaleta hapa vurugu siku ya election, my friend, mimi nakuhurumia sana, nakuhurumia. Nimeshaongea na OCS. Na hiyo siku maaskari watakuwa hapa zaidi ya 10 kwa mfuko yangu. Kwa hivyo wewe ukileta hapa guni, leta guni ukijua utaenda na yeye ndani.
His Excellency, kaa karibu. Hii wacha ikae na huko.
Na mimi nimeambia OCS, ukishika mtu asikuje kulia ati Okanga ako wapi, ajitoe mwenyewe. Na kama unataka kura ya peace, kama hutaki kupiga kura ukae nyumbani. Na kama unataka furugu, kuja ufuruge na uende kule maragwe. Siku hizi ni cabbage iko huko. Kwa hivyo mimi naomba wale walio wanafikiria wanakaa kando hapa na kupanga furugu, mimi nataka niashue Jacaranda hapa, bunge ya Jacaranda, mtajua Okanga ni nani, mtajua Okanga ni nani. Hata nisipopiga kura, lakini nitahakikisha kura iko na amani. Na wewe ukikuja kutisha Okanga, ati unaambia Okanga hajasoma na Okanga amekutoa hapa ukajua ofisi ya Atwoli, ole wako.
Asante sana.
Sijakasirika, mimi niko sawa.
Oh, order, order, order. Order.